Bado naendelea kuzisogeza story mbili tatu, na this time tumemkamata mkali wa mziki wa Bongo Flava, lakini pia ni director, anaitwa Director Poza. Mwanzoni alijulikana kwa jina la Kijukuu. Sasa jamaa picha zake zimetrendi kupitia kwenye akaunti yake ya Instagram, TikTok, ikionyesha kwamba amekula suti kali na iko na Big Mama fulani hivi ambaye watu wakapiga huku na huku wakajua hii ni ndoa, na ni kweli ni ndoa. Sasa Kijukuu, washikaji zake wengi wamekuwa kama wakishusha lawama pamoja na watu wa ndani kabisa ya familia kwamba jamaa ameoa kimya kimya. Sababu za kumfanya Kijukuu aoe kimya kimya ni zipi? Sasa leo kwenye story mbili tatu, hebu msikilize Kijukuu anatuelezea.
Kulikuwa kuna vitu kidogo behind ambavyo vilikuwa kidogo vinanipa ugumu mimi kuingia katika ndoa kwa matashtiti niseme, sijui kama nitaweza kueleweka. Kwa sababu nilikuwa nilijiandaa, lakini kama nilikuwa bado sijajiandaa kikamilifu kivile, ndio maana nikafanya jambo kimya kimya, kwa sababu ni mke wa pili huyo, hakuwa mke wa kwanza. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo niseme ukweli tu nilikuwa naogopa kupitia kwa mke wangu, ushaona, na kuna lakini kuna vitu kidogo vilikuwa vinanilia ugumu.
Anashindwa kujieleza mpaka anaamua tu acheke kwa kile ambacho amekifanya. Umeshawahi soma kitabu cha Ngoswe Penzi Kitovu cha Uzembe? Umeshakusoma kweli? Sasa inavyoonekana ni kweli penzi limemzonga na limempia tafrani bwana Director Poza. Inasemekana kwamba eti amehamisha kila kitu Zanzibar na sasa hivi maskani yake ni Dar es Salaam kwenye familia yake mpya. Ni kweli? Braza, umeshikwa nyota bwana.
Sio kushika nyota, ni kazi tu kuzidi. Ni kuna kazi tu nimezipata sana upande wa pili huku ndio nimekuwa nafanya, kwa sababu hata hivyo kama ulibahatika kuona kuna interview moja ya director mmoja anaitwa Msafiri, alinimentionia sana hiyo kuingia upande wa pili kuja kufanya kazi huku. Kwa hiyo nikajaribu pia kupata mawazo ya wakubwa, na sasa hivi tupo huko tunapiga piga project zinaenda.
Mimi jina langu naitwa Yoram, ni haki yako kuzipata stori zote kali kupitia story mbili tatu. Unaweza kunifollow pia kwenye page yangu ya Instagram, andika Yoram 004, ama nenda YouTube andika story mbili tatu. Asante kwa Coco Collection, asante kwa Azania Benki, asante kwa Baruti Sounds Traders. Shukrani za pekee zimwendee J Sali Classic Wear. Time nyingine itakuwa ni time nzuri ya kupata story mbili tatu konki.